Naam, ni kikao cha kikatiba cha wanasimba na wanasimba wenyewe ndo hawa. Huwezi kuitaja Simba bila kuitaja image ya mzee wa Saluti, na tumekutana naye hapa akiwa ameshikilia hii diary yake kubwa kabisa yenye nembo ya Simba Sport Club. Mzee wa Saluti, habari yako?
Safi kabisa, tunamshukuru Mungu, nipo vizuri, tunamshukuru Mungu.
Uko vizuri kabisa? Mkutano umeisha, lakini watu wanatokwa jasho, shida ni nini?
Yes. Mkutano haujaisha, umemalizwa kiuni. Yaani waandishi wa habari,
Dua zimesomwa na dua pale, amesoma mchungaji na shehe.
waandishi wa habari rekebisheni hii. Mkutano haujaisha, umemalizwa kiuni. Msiseme eti mkutano umeisha. Mkutano umemalizwa kiuni.
Ukisema umemalizwa kihuni, unamaanisha kuwa viongozi wa Simba ni wahuni. Kwa maana wao ndo wanakuwa
Mkutano umemalizwa kiuni na aliyokuwa anaendesha kamaliza kiuni. Yaani janja yake kwamba nyosheni mikono kidogo,
watu wakabadili, watu waende wakaongea na simu kidogo.
nendeni chooni mkaongea na simu kidogo. Watu wanarudi, mkutano umeisha. Sasa tumeletewa vitu vya mapendekezo. Sawa, inatakiwa ulete. Inatakiwa ulete ili tuipitishe, ili hapa limepita jamani, wanachama mmesema, mnasemaje? Ndiyo, hili halijapita, wanachama mnasemaje? Hapana, ndio mkutano unaenda hivyo. Lakini hii ni shule na ni funzo kubwa. Kutenda kosa sio kosa, kosa ni kurudia. Yale mambo ya kuhesabu, yale mambo ya kuhesabu kura saa 10 usiku mwezi wa kwanza tutaonana.
Unamaanisha nini kutoa hiyo methali?
Sijapendezwa kabisa na swala kama hili.
Hujapendezwa na mwenyekiti Mangungu kumaliza mkutano kienyeji kama hivi ambavyo mnavyosema? Au hujapendeza kuendeshwa kwa mkutano jinsi ulivyoendeshwa?
Wewe vyote kama vinaenda simultaneous, kwamba wewe umeshawahi kuona tangu mimi nahudhuria mikutano 2016 tangu tupo kule zamani, huu ukumbi ndio ulikuwa unatumika kamia kule, sasa hivi tumehamia huku.
Mkutano huu, yani huu umevunja rekodi. Mkutano kati ya mikutano yote ya Simba.
Hii imevunja rekodi. Acha inyeshe tuone panapovuja ndugu yangu. Yes.
Acha inyesha, lakini dukuduku lenu hasa wana Simba mlikuwa mnataka nini hasa mpaka mkutano umeisha, lakini kila mwana Simba anakuwa hajaridhika?
Of course kwa mimi nilichokuwa nahitaji kwa kila mmoja ambaye anayeshabikia Simba Sports Club, mshabiki na mwanachama, afaidike na ushabiki wake. Nilikuwa nahitaji sana transformation ikamilike. Na itakamilikaje? Ni katika mikutano kama hii. Kuweka vitu ambavyo vikienda sawa, ina maana sasa mimi mzee wa Saluti nitafaidika na Simba Sports Club kwa sababu hisa imekamilika, hisa zinauzwa, transformation imekamilika. Mwanangu Mukhtar, mwanangu Mulhat watafaidika kupitia Simba. Hata mke wangu naye Baby Zoo atafaidika kupitia Simba, japo mke wangu ni gongowazi.
Ambayo walioitengeneza wakina mzee wa Saluti.
Japo mke wangu ni gongowazi, lakini atafaidika kutokana na faida ambayo mimi nitayopata kutokana na kitu kile. Lakini jinsi ambavyo tunavyopelekwa, sasa haya tunajiuliza, vitu vimepita havijapita? Tunabaki sisi tunashangaa.
Question mark mnaondoka nayo nyenyewe.
Yes, tunabaki tunashangaa question mark, lakini kutenda kosa sio kosa, kosa ni kurudia. Tutakutana mwezi wa kwanza.
Yaani nukta yako ya leo inasema kutenda kosa sio kosa. Kwa maana hamtaki tena kutenda kosa.
Kosa ni kurudia. Yale mambo ya saa 10 usiku, kura zinahesabiwa saa 10 usiku, tutakutana huko ndugu yangu. Yes.
Mtakutana. Lakini kuna baadhi ya wana Simba walikuwa wananiambia kuwa Mangungu ni dikteta. Ametufanyia udikteta wa leo ni wa hali ya juu kweli kweli. Unahisi Mangungu mbele ya wana Simba wengi, mbele ya wanachama wengi amefaulu kiasi hiki?
Kwa mfumo wa kikao hichi, kikao kinaendeshwa na utaratibu, kanuni na miongozo. Lakini kikao kinaendeshwa, kuna jambo linaitwa give the majority and leave the minority. Yani give the majority ni kwamba hata ukiwa bungeni uwaga kuna kipengele kwamba jamani hii imepita, haijapita. Ndio speaker anasema kwa sauti hizi hii imepita. Hii haijapita sio, kwa sauti hii hii haijafanya nini? Haijapita. Unaona hapo utofauti. Kwa hiyo sasa kikao kinaendeshwa kwa give the majority, leave the minority. Hapa pamekuwa hakuna, sasa utasemaje? Kwa hiyo ina maana, ndio maana na kazia kwamba tumeendeshwa kikao kiuni na yasijirudie, yasijitokeze mambo kama hayo. Kuna wakati mwingine wana Simba tunaonekana ni wagomvi, wakorofi, lakini ni viongozi kama hawa ndio wanaosababisha tuonekane wakorofi ndugu yangu. Yes, lakini all in all, badala tumalize hili jambo salama, twende tukaisupport timu yetu, baadaye tuna mchezo mgumu, tunakaa yani leo ndo mambo yatakuwa hayo. Hili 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 hili. Unaona?
Simba mnahisi kwa upande wa siku ya leo, kwa sababu siku ya leo tunaona mnarusha dongo moja kwa ndege wawili, kwa maana leo mna mchezo, lakini leo mmefanya kikao kikubwa kiasi hiki na kikao chenyewe hakijatoa majibu mazuri. Mnaona leo akili yenu kweli itafocus kwenye mchezo au jambo litakuwa ni hili tu?
Yani sijui hata niongee nini ndugu yangu, lakini tusubiri mchezo ili jambo lisiwa affect wachezaji, likaja lika affect na matokeo uwanjani. Tumuombe Mungu kwa hilo. Lakini ili iitwe dhahabu lazima ipitishwe kwenye moto, na imani huu ni moto ambao tunapitishana ili jambo likamilike inshallah biidhnillah, na hisi tutapata matokeo mazuri, wala msiwe na shida, kwa sababu
Uchaguzi ujao unamuona Murtaza Mangungu akiwa akikalia tena kiti cha uwenyekiti wa Simba?
hiyo ni tunasema hakuna ajuae siku ya kesho, hata yani yule mtunzi wa kalenda alioinani.
Nobody knows tomorrow. Haijui kesho.
Kwa hiyo tusijadili sana mambo ya ajayo wakati kesho yake hatujui sisi tutakuwa hai au tutakuwa hatupo hai. Kwa hiyo niseme tu kwamba time will tell, muda utaongea. Yes.